Bwana, Yanga amejipakulia minyama.
Na bwana. Ah, bwana wewe, bwana Kitenge, bwana wewe.
Ha, si haya magazeti yote yameandika.
Jana sikukuwa jana Costa zinaenda beach, utafikiri zinaendeshwa na watu wamejeruhiwa.
Eh?
Costa, kumbe hizi gari zinakimbia jamani.
Sana.
Ni sheria tu. Nafikiri siku za kwenda beach hamnaga sheria jamani. Barabarani kuna Costa moja ilinipita speed ya pikipiki.
Nina story kutoka kwa Majizzo. Huyu ni Francis Caesar ambaye ni mkurugenzi wa vituo vya Radio EFM pamoja na TVE. Bwana, sasa kuna sakata hili la kuondoka kwa watangazaji wake takriban wanne. Hapa tunazungumzia Maulidi Kitenge, Gerard Hando, Oscar Oscar, lakini pia na B Dozen. Wote wameachana na kituo hicho na sasa hivi basi wamesharudi kule Wasafi FM ambapo wametambulishwa tayari. Huyu ni Kitenge pamoja na huyu wa kuitwa Gerard Hando, lakini Oscar Oscar bado haijawa rasmi, ingawa inasemekana yeye huenda amekwenda Wasafi, lakini pia B Dozen ambaye naye pia haijawa wazi amerudi Clouds FM alipokuwepo au bado yupo mtaani. Wakati stori hizo zikiendelea, na stori sasa hapa mpya kabisa, tunafahamu siku ambayo Masanja aliungana na Lilian Mwasha pale EFM, watu wakahisi kabisa kuna jambo litatokea. Umeona eh? Sasa walikwenda kwenye kipindi cha Jumapili ambacho kina deal na maudhui ya dini. Sasa achana kote na kwenye vipindi hivyo vya dini, Majizzo ameamua kuchekecha ubongo wake na akili yake, na sasa hivi ameamua kumsogeza Masanja kwenye uso mpya. Kama utakumbuka siku chache zilizopita wakati Diamond Platnumz anakwenda kuwatambulisha watangazaji wake wapya, kuna namna ambavyo alikuwa ametokelezea. Alipiga kanzu yake safi, alafu akabatizwa jina linaitwa Sheikh Mansur, na alikwenda kuwapokea airport pale Gerard Hando pamoja na huyo wa kuitwa Maulidi Kitenge. So itengenezwa teaser fulani hivi tofauti kabisa kabisa. Sasa bwana, ni kama Majizzo ameamua kumjibu Diamond kwa kumuigiza pia. Kwa sababu ukiangalia hii character ambayo imecheza hapa, yeye kaamua kuja kiutofauti. Wao walikwenda kishua sana, kifahari sana, magari makali, Rolls Royce na nini, yani mbwembwe kama zote, lakini yeye kaamua kuja kimaskini, yani kama mimi sina kitu, yani niko nomo kabisa, mtu wa kawaida, tena boda boda, ndo kazi yangu hiyo. Alafu sasa nakwenda kumfuata mtangazaji wangu. Wewe umekuja kwa mbwembwe za magari makali na nini, sasa mimi nakuja kiuchovu zaidi, yani kama nimechoka ile mbaya, alafu nakwenda kuwafuata watangazaji wangu, alafu kaandika ujumbe mrefu kweli kweli. So ni kama kamjibu Sheikh Mansur. Utaangalia hii video nitakuwekea hapa mwanzo mwisho uweze kuiona, alafu ufananishe na ile ya Diamond Platnumz kabisa. Kuna vitu fulani viwili unaviona kwamba huku ni kama huyu wa kuitwa Majizzo yeye ameamua kuonesha kwamba mimi nakwenda kawaida tu, wewe unakwenda kwa kutumia utajiri, pesa na nini, lakini mimi naenda kwa kawaida. Sasa utatazama video hii ya Majizzo kwanza na kukia mwanzo mwisho uitazame, alafu utakuja kuitazama ya Diamond Platnumz. Je, ni kweli kamjibu na wewe umeamini hivyo? Ukiangalia namna ambavyo huyu Sheikh Mansur feki wa huku kwa Majizzo alivyovaa na alikuwa kwenye gari, alivyoshusha kioo na nini na kila kitu, alafu utaangalia pia na hiyo video ya Diamond Platnumz ilivyokuwa, alafu ndio utaamini sasa kila ambacho kimetokea. So ni kama huyu alikuwa akimzuia, lakini Majizzo kaamua kupita njia ya kushoto. Yani kama umenizibia mlango upande wa kulia, napita upande wa kushoto, ama umenizibia kushoto, napita upande wa kulia. Ndio tafsiri ya hichi ambacho kimefanyika hapa. Tazama video zote mbili, alafu sasa uje na tafsiri yako, sema ah, kweli bwana. Haya, tazama sasa, anza na hii ya Majizzo, alafu tunakuja kwenye video ya Diamond.
Bila shaka umeona. Sasa Majizzo akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli, akasema telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti, kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo, nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao.
Bila shaka umeona. Sasa Majizzo akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli, akasema telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti, kiweze kumilikiwa na wengi.
Asante Mungu, limeendelea kuwa hivyo. Miaka 9 iliyopita tuliona thamani ya watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuza sana, tukakuza majina yao na kuyalinda.
Maisha yangu yamekuwa hivyo, nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao.
Sasa lakini nisiwe mwenye kujikweza ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao.
Asante hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali, kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi ninatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na kuyalinda.
Asante Mungu, limeendelea kuwa hivyo. Miaka 9 iliyopita tuliona thamani ya watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuza sana, tukakuza majina yao na kuyahusisha mchakato kama vitu vingine.
Sasa nina furaha sana kwamba thamani mliyotamani waipate wanaipata.
Lazima tuanzie mahali twende hatua nzuri. Telescope. Tuanze na watu ambao tunawajua, lakini hatujui upande wa pili wa nafasi kwa vijana wapya.
Muda umefika, redio tunahitaji, hatujui tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu, hatujamuona akisoma magazeti.
Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali, kama ambavyo nimeongea mara nyingi. Mimi ninatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine.
Telescope, kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi. Leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia na mleta kwenu mkandamizaji.
Lazima tuanzie mahali twende kwa hatua nzuri. Telescope. Tuanze na watu ambao tunawajua, lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu, hatujamuona akisoma magazeti.
Kunyambua, kunyambulisha na kukandamiza. Karibu Joto la Asubuhi EFM. So Masanja mkandamizaji rasmi yatakuwa mtangazaji wa pale kwenye magazeti katika kituo cha EFM.
Telescope. Kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi. Leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia na mleta kwenu mkandamizaji.
Mambo ni mazito kweli kweli, watu wanakuja pale wametoa maoni yao tofauti. Huyu hapa anasema nimegundua hashtag kunyambua, kunyambulisha na kukandamiza.
Huu mchezo hautaki hasira, love this game, sema creativity.
Karibu Joto la Asubuhi EFM.
Karibu huyu ni Mwaisa Mtumbadi, yeye akasema Masanja mkandamizaji rasmi nimegundua huu mchezo hautaki hasira, love this game.
So Masanja mkandamizaji rasmi yatakuwa mtangazaji wa pale kwenye magazeti katika kituo cha EFM.
Alafu Hashim Ibe akasema akili mtu wangu akili.
Mambo ni mazito kweli kweli, watu wanakuja pale wametoa maoni yao tofauti tofauti.
Petimani akasema master.
Huyu hapa anasema nimegundua huu mchezo hautaki hasira, love this game.
Akasema da, ametumia akili nyingi kuelewa haya bana. Kenneth Moses huyo. Na watu wengine tofauti wametoa maoni yao kweli kweli.
Mwingine anasema creativity, anasema huyu ni Mwaisa Mtumbadi, yeye akasema creativity.
So ndio hivyo bwana, unaonaje? Weka maoni yako, utakuwa umetisha.
Sigara akasema nimegundua huu mchezo hautaki hasira,
Sasa sasa zaidi. Love this game. Alafu Hashim Ibe akasema akili mtu wangu akili. Petimani akasema master. Angesema da, ametumia akili nyingi kuelewa haya bana. Kenneth Moses huyo. Na watu wengine tofauti tofauti wametoa maoni yao kweli kweli. So ndio hivyo bwana, unaonaje? Weka maoni yako, utakuwa umetisha. Msasa kisasa zaidi.